Ni burudani burudani katika episodi ya 30. Tushaangalia 29. Sasa ni ya 30 kama kawaida katika hii hapa hivi ambayo inaitwa Bush Boy. Ya. Hii hapa tena. Hapa ndo pale tulipoishia. Hapa sasa. Bwana. Mcheke babako huyo. Naye mchicha mwiba. Bin Sorizki. Sasa mtaalamu kafika ambaye anaitwa YoonBook. Yeye anaitwa YoonBook, alafu dada yake ambaye ni mpelelezi anaitwa YoonBook. Shin YoonBook. Yeye anaitwa Shin YoonBook. Huyu baba huyu nakwambia yeye kwanza jipendekeza, akatoa namba mwenyewe.
고전적이면서도 현대적인 맛.
Basi sifa zikaanza.
흠잡을 데 없는 프로포션. 혹시 모델
Anamwambia labda unavutiwa labda mambo ya mitindo mitindo, mambo ya umodo modo nini. Akawa umenifananisha. Anashangaa hii business card aona jina la Campbell kwamba huyu anafanya kazi na binti. Binti sasa simuone. Unatoka kwenye kampuni ya Campbell? Nasema ndio.
해외에서 나와.
Mimi nafanya kazi kwenye kampuni ya Campbell.
그렇습니까?
Kweli?
제가 아는 분도 까뮤에서 일을 하신다고
Kuna mtu ambaye namjua ambaye anafanya kazi kwenye kampuni ya Campbell.
혹 아시는지.
Jina lake anaitwa Kim Hongdong. Labda unamfahamu Kim Hongdong?
킴, 홍도킴 알아요?
Halo, yule Hongdong Kim yuko hapa na mimi nimekuja naye.
나랑 같이 왔잖아.
선생님께서 여기에 오셨습니까?
Pia mwalimu yuko hapa.
어디?
Yuko wapi sasa? Yuko wapi? Sio jamaa akaanza kuangalia kuna kule kama tamu na binti.
홍도야!
Sasa ndo ya. Gamba tulia.
거기서 뭐해?
Nini ambacho unafanya hapa? Tulia. Tulia, tulia tafadhali. Sasa kabla mwalimu. Sasa binti alikuwa anajificha, jamaa akamuona.
윤복아.
Hoja ni mboga, mambo zako.
윤복이도 왔네?
YoonBook yuko hapa.
아, 누이에게 볼 일이 있어 들러.
Kuna kitu ambacho kinaendelea kwani? Anasema kwa nimekuja hapa kukuona.
선생님께도 들을 말씀이
Sasa nilikuwa nasomba pia niongee na mwalimu kwa sababu pia nimemwona yuko hapa. Kama jamaa anadai kwamba alikuwa amekuja hapa kumuona sister yake.
시간이 벌써 이렇게 됐네.
Kwa hiyo anaangalia muda. Jamaa kamuuliza binti kama ana muda, binti asema yuko busy.
사무실 들어가.
Anasema nahitaji kurudi ofisini.
저희가 이럴 시간이 없잖아요.
Si hatuna muda wa kutosha eh? Si ndio eh? Akamuuliza mtaalamu. Anasema hatuna muda. Ni kweli ndio hatuna muda. Akamwambia hawana muda wa kutosha.
오십니까?
Hata ni kidogo tu nahitaji kuongea naye kidogo.
들을 말씀이 있나?
기다리셔서.
Anasema Kamili anatusubiria. Kamili anawasubiria bosi wao ambaye anaitwa Kamili anawasubiria.
걸미.
Sasa unipigie. Sikaacha namba ama akaacha business card ambayo ina namba ya simu. Jamaa akatoa kisingizio yetu alikuwa amepita hapa kumuona sister, lakini hata sasa wewe
낯선 남자한테서
kwa namna fulani harufu ambayo nilisikia kwako kwenye ile scarf, harufu ile nimesikia kwa yule kijana.
매 향기가 난.
Ndo mwenye ile scarf akaambia hapana, so yeye. Alafu usitoe macho namna hiyo. Hebu twenzetu bana, tuishie.
맞구만 뭘. 으이, 지집애. 같이 가.
Sasa nisubirie. Sasa ulisema kwamba una kitu cha kuniambia.
볼 일 있다며.
Ni kitu gani hicho?
연애사
Au labda unahitaji ushauri kuhusu mahusiano? Anasema kule ni kwamba akaangalia kuna kule.
누이가 박경광님과
Nilikusikia ukiongea na simu na Detective Park.
또
Kuhusu biashara ambayo tena kufanyika muda si mrefu hapa. Akamwambia nataka tuzungumzie ile kesi.
알아서 한다니까.
Nilikwambia kwamba nitaifuatilia mwenyewe.
성산마을에
Asa pia Gamjoko inaonekana kwamba anafahamu kilichotokea miaka 17 iliyopita.
관련이 있는 듯합니다.
Yaani huyo mwizi ambaye anajiita Gamjoko kwamba kuna namna fulani. Asa ni mtu ambaye ana kovu kwenye mkono wake, kovu la moto kwamba alikuwa ameungua. Sasa kila mgeni atakayekuja hapa tafadhali muangalie kwa makini kwenye mikono yao. Kwa sababu Gamjoko labda kuna kitu ambacho pia anafahamu kuhusu moto ambao ulitokea miaka 17. Miaka 17 iliyopita, sababu babake na jamaa aliungua kwenye ajali ya moto. Na wanasema kwamba ulikuwa ni moto kusababishwa na mtu. Sasa binti kama rudi ndani. Sasa kila mtu anamwangalia kwenye mkono wake. Kama akiona kuna mtu ana alama ya moto ama alama ya kuungua ya moto, basi lazima mtu huyo atakuwa anafahamu kitu ama ndo ambaye atakuwa sasa ni Gamjoko mwenyewe. Kwa sababu inasemekana kwamba Gamjoko yuko hapa na hata huwa anafanya biashara ama vitu ambavyo anaviiba. Sasa Gamjoko ni nani aifahamike? Ghafla amfika mtaalamu Junho.
아직이요? 네, 조금만 서둘러 주세요.
Hasa binti anamwangalia, hajapata chochote kile mpaka sasa hivi. Yaani hakuna ushahidi wote.
뭐래요? 망작이래요?
Vipi wanasemaje? Wanasema vibaya kuhusu michoro yangu.
그정
Je, wanataka niache kuchora? Anasema sio kama hivyo. Sasa kila mtu ni kwamba anakusifia. Kwamba ni kweli kwamba hizo comment za kusifia?
그냥 직접 보시오.
Alimwambia kwamba angalia mwenyewe. Kwamba ni kweli kabisa hizo ni comment za kumsifia yeye.
정의가 넘치는 홍학 작가님, 사랑해요.
Comment za mashabiki.
인생 일감.
너무너무 재밌.
Jamaa si mchoraji. Na zile picha ni kwamba anazipost mitandaoni kwa sifa ni kibao kwamba da inaonekana kwamba ni mchoraji poa sana. Kwamba pia labda hapendi kuona mtu pia anaonewa.
작품에 달린 댓글 맞아요? 나 꿈꾸는 거 아니죠? 나 꿈꾸는 거 아니죠?
Sasa jamaa amini kwamba hizo ni comment za watu ambao wanazungumzia vizuri kazi zake ama michoro yake ambayo anaichora, yani mpaka anajipiga na kama vile ndoto.
주인한테
Akaambia wote
달린 댓글 같소.
kwamba watu wamependa series hiyo sababu wanachora vikatuni ambavyo vinazungumzia hadithi. Akaambia kazi poa sana mchoraji ama mchoraji Kim.
누구 영감 잼 빵까지. 유나 씨
Na hata katuni ambaye anamchora kwa sasa hivi ambaye anampost mitandaoni ni katuni ambaye ni mwanamke jasiri ambaye wanasema ni ngangari kweli kweli, na alipata wazo hilo basi kupitia uwezo wa binti.
보시오.
Tulishaona binti sio mara moja wala mara mbili wanamsaidia. Ni binti ambaye anaitwa Yuna. Huyu ni Yuna.
너 남자 생겼구나.
Ah, kwa kumbe hapo na mahusiano, si ndio?
그러니까 헤어지자 그러지.
Ana maana kumbe unataka tuachane. Sio kama hivyo bana. Hiyo sio sababu mimi kutaka kukuacha. Yupo mtu mmoja pembeni ameketi hapa anazungumza na mpenzi wake. Mwanamke wake anataka waachane alafu hataki. Kwa hiyo anahisi yule kama vile ana mshikaji wake, kama vile anamcheat.
지나치지 못하는 자인가 뭐.
Jamaa, sanga tu usione comment kwamba labda nawe pia upendi mwanamke akionewa kwamba anapenda haki.
그걸 진짜.
Jamaa anataka mpige ngumi demu huyu. Ghafla yeye kazuiliwa. Baba, ile comment ya mtandaoni imemvimbisha kichwa kwamba ni kweli wapendi kuona watu wakionewa hususan wanawake. Wewe ni nani?
말할 것 같으면
Anasema nadhani kama unaweza kusema ni mwanaume ambaye sio jasiri, yani sio mwanaume mwenye nguvu, lakini alipewa kitu.
못하는 강한 남자.
Pewa kitu nzito. Pigwa ngumi ya pua, damu lazima imtoke upumbavu. Na wenge. Ah, maumivu kweli, damu bana hiyo. Sasa yule binti ameona huyu mwamba sina msaada na yeye. Kamweka tena baba kule.
네가 어제 혜림이랑 있었던 놈이냐?
Kwa hiyo ndio mpumbavu ambaye mara mwisho ulikuwa na demu wangu usiku, eh? Binti akaandaa kubwa kuliko. Hiyo ni mama yao. Alimpiga baba yao, alipigwa na mama yao. Baba yao kule ruka kama mfuko wa simenti. Hatari.
그 상대를 좀 봐가면서 덤벼야지. 마침 내가 없었으면 어쩔 뻔했어. 뭐 그래도 제법 멋이 있었어.
Hata hivyo ulikuwa bado mzuri sana. Yaani ulitulia, yani binti alimsifia jamaa, alimwagia sifa kwamba sio mbali alichokuwa amekifanya kuingilia ule ugomvi, kwamba alinunua kesi ya watu, ilikuwa ni katika namna basi kutaka kumsaidia binti ule.
용기가 있으니
Akaambia unaweza usiwe na nguvu lakini ukawa na ujasiri.
예, 가능성이 무궁무진하오.
Kwa hiyo na kutabiria kwamba katika siku zijazo utakuwa mwanaume mwenye nguvu sana.
가만.
Hao ni mfuata akamwambia tulia wewe, usije nani ukateguliwa poa bure. Jamaa huwa anamzimia sana binti huyu ambaye anaitwa Yuna, anaitwa Yuna.
강한 남자의 남자.
Baba anapenda kujisifia, kujipakulia minyama huyo. Kama kuna usumbufu wote ambao umeupata kwenye picha hii mpaka sasa samani. Lakini tumerudi kwa mwendo wa 5G, yani bila kuscratch. Kwa hiyo sina wasiwasi.
들어가도 되겠습니까?
Mwalimu niambia kama unarudi saa ngapi? Kama vipi nije nikuchukue?
아니, 나 오늘 야근이야.
Hapana. Leo nakesha kazini.
다음에 보자.
Nitachelewa kurudi nyumbani. Tuonane wakati mwingine. Jamaa akatuma message kwa binti kwamba kama vipi aje amchukue binti. Lakini binti hataki. Kamjibu kwamba atakuwa na kazi za kufanya usiku. Hivi ni vipeperushi ama karatasi zenye matangazo kuhusu tamasha ambalo anaenda kulifanya kama ile muda mrefu. Tamasha hilo atalifanyia hapa hapa mjini katika hoteli ambayo inaitwa Songshan.
Kwa sababu kule wanakijiji ni kwamba wamegoma kutoa ushirikiano. Kwa hiyo itabidi ahamishie tamasha lake katika kijiji sore katika huku mjini. Sasa mwamba anapita pita hapa, binti kamkatia kwamba yuko busy, kwamba sijui ana kazi za usiku nini. Kikweli mtaalam Kamis pita sehemu ameona keki. Yaani kuna mtu wote, binti kabaki peke yake ofisini. Mwamba anapajua ofisini kuna binti kwa sababu maelekezo si yapo, kuulizia unaelekezwa. Kwa hiyo kafika hapo. Kato binti bana kamepitwa na usingizi. Kapitwa na usingizi. Lala fofofo. Basi taratibu jamaa akawa ameketi hapa. Kwanza nataka muangalie binti vizuri. Uf. Binti bado kapitwa na usingizi. Ni binti mrembo, ni binti mzuri. Kama ni nyota pia anazo. Anakumbuka mara mwisho namna binti alivyompigia simu. Binti ni mtu ambaye anakea, ni mtu mwenye kujali sana tu. Na anachokumbuka kuna mambo fulani fulani ambayo alikuwa ameyafanya licha kwamba alivifanya kwa kutafuta visingizio.
수도 있으니 다른
Hata ile siku ambayo kumbe binti alimkuta anachora chora, kumbe alikuwa amejiandaa kabisa. Anasema kama binti akinikuta hapa nimekaa hivi hivi, labda atajisikia vibaya. Kwa hiyo akazuga, kumbe alimuona binti yule anashuka. Kwa hiyo akazuga kwamba eti yuko busy kuchora chora.
어? 윤복아,
아, 스승님.
여기서 뭐해?
Nini ambacho unafanya hapa?
김 작가가 저것을 좀 그려오라 하길래.
Anasema mchoraji Kim aliniambia kwamba nichore jengo pale. Kumbe ilikuwa na makusudi. Lakini hata ile mara mwisho kwenye sahani pia alifanya makusudi vile vile pia kuuliza sahani.
과일을 먹으려면 접시가 필요.
Anasema tutataka sahani kwa ajili ya kuwekea matunda.
접시가
Sasa sahani ziko wapi sahani?
줄까?
Oh, taka sahani. Sasa mwamba anakumbuka kwamba katika vyote ambavyo alikuwa amevifanya alikuwa na makusudi. Tena makusudi ya kimaukweli.
좀 더 필요하겠군.
Anasema tutahitaji sahani zingine nyingi zaidi.
접시가 하나.
Nasema kwamba tunahitaji kupata sahani nyingine.
어.
Kwa hiyo anakumbuka kwamba alikuwa amefanya tu makusudi yani. Sasa namwangalia tu binti, sasa katuo binti da. Na pia ndo kama hivyo anafungua macho nakuta hey, mtaalamu kumbe yuko hapa. Baba amezuka kama amelala. Sasa binti naye pia da kabidi ajikaushe. Kajikausha.
꿈꾸는
Sasa jamaa da naye pia akafungua macho na muona binti yupo hapa.
감아
Binti akifungua macho mwamba anazuga kwamba naye kalala. Alafu pia jamaa akifungua macho binti naye pia anazuga amelala. Kwa kila mmoja anamzuga mwenzake. Ile ni yote ni kuote.
떨림트
Mambo hayo. Sasa mwamba anafungua macho anakuta binti macho kodo. Macho kodo kodo ya mtoto wa kike huyu nakwambia alo.
It seems like a dream
Alafu pia kitu ambacho hujui
like a dream.
DJ wako bana SK Boy Skills Boy.
가지 마십시오.
Mgonjwa wangu macho bana. Macho.
Macho yananimaliza kweli kweli.
감춰진 너를 찾아.
Tuachane nayo ya macho, tuendelee na kipindi chenyewe. Anyway, sasa nibukie
좋아합니다.
Mwamba alimwambia live kwamba nakupenda.
제가
Alimwambia mie
스승님을 좋아합니다.
nakupenda wewe mwalimu, nakupenda wewe. Alo. Binti akakosa cha kusema kabla hajakaa sawa. E bwana, mtaalamu akampatia busu lenye kitafunwa. Ukisikia bado anaema, piga kichwani bado anapumua sasa kama hiyo. Kamtamkia kama nakupenda. Binti hajakaa sawa. Haya, kapatiwa busu. Ilo hapo lenye kitafuno. Ilo hapo. Mambo hayo. E bwana, wanaita Bush Boy episode ya 30, ASK Boy na nyumba. Bado tunaendelea zaidi. Mambo ni live live, episode ya 31 inafuata, inakuja. Wow.